Karibu Relax Hair Tanzania. Leo nataka nionyeshe jinsi ya kufanya conditioning kwenye nywele ambazo hizi ni relaxed hair. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaziosha hizi nywele. Hizi nywele zilikuwa chafu sana, kwa hiyo tumetumia clarifying shampoo ya Queen Kazara. Tumeosha hizo nywele mara tatu. Nimeonyesha tu steps ambazo ni kwa kifupi, ila tulimuosha mara tatu. Baada ya kumaliza kumwosha, tutaenda kumpaka conditioners ambazo hizo conditioners ni hizo mbili, hizo Scalp and Hair Replenishing Hair Mask na Scalp and Hair Strengthening Conditioner. Hiyo ambayo iko kwenye kopo itaenda ku restore moisture, itaenda ku restore nutrients kwenye ngozi na nywele zake, na hiyo ambayo iko kwenye chupa hiyo itaenda kufanya uimarishi, itaenda kuimarisha nywele na ngozi kuwa katika hali nzuri. Yes. Kwa hiyo hizi products tunazotumia ni za Queen Kazara, zitafanya nywele ziwe katika hali nzuri, zitaweka unyevu, zitaweka uimara na kuhakikisha kwamba hizi nywele zinabaki katika hali nzuri, zikiwa na mng'ao, zikiwa na moisture. Yes, tutapaka hivyo kwenye ngozi na nywele zote and then ataenda kukaa kwenye hair steamer kwa dakika 15. Akishakaa kwenye steamer kwa hizo dakika 15 ataenda kusuuza. Akishasuuza then tunaendelea na step nyingine. Tutampaka leave-in conditioner ambayo ni leave-in conditioner ya Queen Kazara ya Trial Oil Blend. Tunahakikisha kwamba hiyo leave-in conditioner imepaka kwenye nywele zote and then tunapaka hair lotion ya Queen Kazara kwenye nywele zote vizuri. Baada ya hapo unachana vizuri. Ukishachana vizuri unahakikisha kwamba hizi nywele hazijajifunga funga. Baada ya hapo tunaenda kumweka rollers. Zikishakauka tunazitoa hizo rollers na kuhakikisha kwamba nywele zote ziko hazina rollers. And then baada ya hapo tutaenda kumpaka ile scalp and hair oil kwenye ngozi na kwenye nywele zake vizuri kuhakikisha kwamba imekava vizuri. Yes, and then baada ya hapo utachukua ile hair polisher au tunasema hair serum, tunapaka kwenye nywele pia ili kuweka mng'ao na usmooth, inakuwa na ulaini. Hizi products ukizitumia utaona tokeo lake litavyokuwa tamu jamani. Yani it looks very nice. And then utachana vizuri kuhakikisha umecomb through vizuri, una style kwa style unayotaka wewe mwenyewe. Yeah, then ukiona zimeinuka inuka, chukua tena hair lotion mpaka pale ambapo unaona pameinuka, na zitalala vizuri, zitabaki na mng'ao pia. Yes, kama unavyoona tunachana vizuri, tuna style, ameamua kuweka mstari katikati ili zirudi nyuma zikiwa zimebanwa. Products tulizotumia ni Queen Kazara Hair Products. Then tunamalizia kwa kutumia ile sheen spray ya Queen Kazara. Yes, hebu angalieni jinsi ilivyopendeza. Shiny, smart, neat. Only kwa kutumia products za Queen Kazara ambazo ni professional hair products hapa Tanzania. Karibuni sana Relax Hair Tanzania.